Nyahururu hoye! Mumetoka kutoka. Hii ni dalili kwamba mabadiliko yamefika Kenya, na mimi naamini mabadiliko yanaanzia hapa, si ndio? Watu wetu, kila kitu katika taifa la Kenya kimeharibika. Hakuna jambo hata moja ambayo inaenda vizuri, na ndiposa tumesema kwamba 2027 ni mwaka wa kujikomboa sisi. Muko tayari kujikomboa? Muko tayari? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Kakamega. Huko wamesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Kenya haiwezi tena kustahimili miaka 5 ya hii serikali. Serikali ambayo imegawanya Wakenya, iko na ukabila, iko na mapendeleo. Hata saa hizi wanasema tu uongo, wanasema wameajiri walimu 100,100, lakini kati ya walimu 144,000, 44,000 ni temporary, wanalipwa shilingi 15,000 peke yake. Mutakubali hiyo? Mutupatie nafasi tuongoze taifa la Kenya vile nchi ya Kenya inatakana kuongozwa. Na watu wetu msikuwe na wasiwasi. Hii timu mnaona hii tunacheza kwa Premier League. Ile ya Ruto hiyo ni ya Village League, si ndio? Sisi hatutagombana, tunapanga timu ambayo itakuwa na captain, itakuwa na wachezaji hodari, kila mtu anacheza namba yake, but at the end of the day ushindi utakuwa wa timu yote. Tuko pamoja? Mukisikia mtu mwingine, hii 2027 itakuwa kati ya Ruto and the rest of Kenyans. Tumeelewana? Mukisikia mtu mwingine anakuja kupitia katikati ati anataka urais, huyo ni mtu ametumwa na serikali kuja ukawa upinzani. Mtakubali maneno kweli? Hatutakubali personal interest ya mtu mmoja is sacrifice the interest of the entire nation. Na hii kura yetu haiwezi kuibwa watu wetu. Mimi niko Mando na nitakuwa hapo. Kura haiwezi ibwa, kura haiwezi ibwa. Kama wanapanga kuibwa kura, hakuna kura ya Kenya itaibwa wakati huo. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wakileta pesa, mkule pesa, maana hiyo pesa ni yetu, si ndio? Kula hiyo pesa na madharau, hata usifanyie jambo la maana. Kula pesa, lakini kura weka mahali ambayo inastakiwa. Tunakubaliana? Mtupigie kura, mambo ya pesa, kula pesa yao. Tuko pamoja? Nao kule kwetu tukikataa mambo mabaya tunasema tawe, si ndio? Tunasema asha, si ndio? Hiyo tawe mkipiga, Rais Ruto hawezi kulala. Mimi nataka Nyahururu na hii dunia nyinyi mjue nilikuwa regional commissioner hapa, si ndio? Nilikuwa napambana na majangili. Hii ingine tutashinda kweli? Nataka tufunge, tupige tawe mpaka State House isikie, si ndio? Wapi kijana yangu, shika hivi. Wacha tufunge. Funga hivi, funga. Maona Mnyoro amefunga. Nikisema kitu mnasema asha ama tawe, si ndio? Haya, twende, twende, twende. Ufisadi, ufukara, ukabila, mapendeleo, tear gas, tear gas, risasi, risasi, Kasongo, Kasongo, UDA, UDA. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana.
Asante. Our brother from Meru, Captain Senator Mithika Linturi.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Harambee! Harambee! Hii ndio Nyahururu. Haki ya Mungu. Hawa ni watu wetu. Ni kura ya DCP na upinzani. Wacha sasa mimi niseme moja sababu ya wakati. Tumefika hapa kuhakikishia ya kwamba vile nyinyi watu wa Nyahururu mmejitokeza, vile mumeamua, nataka kuwaambia ndugu zenu kutoka pande ya Meru wako na imani, wako pamoja.
Ulivyo, sababu kura yetu ndio ilimfanya huyu mlaghai, huyu mkora, huyu mwizi akawa rais. Saa hii kura yetu Rais Ruto hawezi pata. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Niwaulize, kobe akipandishwa pale kwa muti alafu aanze kujigamba hata ni yeye amepanda, kobe ako na miguu ya kupanda mti kweli? Si ni sisi tulimfukisha hapo? Sasa tunataka kuambia wewe Kasongo, tunakuteremsha chini. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, wewe na jamii yako na watu wako wote ni PO Box Sugoi. Ni PO Box wapi? PO Box wapi? Tunapeleka Kasongo nyumbani sababu hana heshima ya katiba, hana heshima ya sheria zetu. Ninyi ule sababu mlipiga kura 2022, si ndio? Mlipiga kura ama mkupiga kura? Sawa, kama mlipiga kura, mliona njinya ya Riggy G kwa ballot box, kweli ama urongo? Silikuwa na Kasongo na Riggy G. Sasa nyinyi ndio mlituma wabunge waende wakamfukuze. Mliona Soprano kwa ballot paper kweli? Hayo yalikuwa mapinduzi ya kutumia wabunge wetu, na nataka kusema hao watu wote tuungane pamoja, pamoja na Kasongo na nyoka tuue pamoja na mayai yake.
Asante.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Haya, very briefly, kiongozi wetu kutoka Embu, the Honorable Justin Bidan.
Nyahururu hoye! Harambee! Nyahururu. Ũhoro nĩ mũthiru? Kasongo e mũciĩ. Tarĩki 10 August 2027 ni hau tũrĩ. Sasa mimi nataka kuuliza tu jambo moja haha Nyahururu. Mumesikia vile Ruto anapeana passport ya Kenya kwa jangili kutoka Sudan. Majangili kama hao mwaka wa 1998 ndio walipiga bomu pale American Embassy, na watu wengi sana kutoka hapa Nyahururu wakakufia pale. Sasa Ruto, ni unataka damu ya watu wangapi wa kutoka Nyahururu? Ndio sababu tunasema William Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Alafu tuseme hivi, William Ruto, hata ukijaribu kujificha kwa IEBC, mimi nataka kupatia IEBC tahadhari ya siku 7. Hiyo contract ya Smartmatic, mambo ya kupiga kura umalize, la sivyo tutakutembelea nyinyi nyote tuwang'oe kwa ofisi. Harambee!